More than 900 kilometers from Dar to Kyela, visiting more than 65 families, extending the hand of love of Jesus Christ through his servant, man of God, Prophet Sanga, for the glory of God alone.
Baba, sisi tumekuja tukiwa tumeambatana na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ili kuweza kukufikishia kitanda, godoro pamoja na mashuka siku ya leo.
Asante.
Kwa jina unaitwa nani?
Gideon Mwamjeke.
Okay, Baba Gideon, una umri gani?
Umri wangu
Miaka yako ni mingapi?
miaka yangu 76.
76. Ndugu mtazamaji, niko hapa na baba yetu Gideon mwenye umri wa miaka 76. Baba, ni kwa muda gani umekuwa ukilala katika kitanda hichi kikukuu?
Kitanda cha zamani sana cha kama
Kama tulivyomsikia baba yetu Gideon amelala katika kitanda hichi kwa miaka mingi sana. Kama unavyokiona ni kitanda kikukuu, ni kitanda cha chuma, kina mikeka tu na godoro lake kina godoro ambalo ni jembamba sana na ni kukuu sana. Baba, karibu uweze kupokea kitanda, godoro pamoja na mashuka kutoka kwa mtumishi Nabii Sanga kama alivyoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndio mtoaji mkuu.
That is love. Oh, that instruction. That is love. This is the meaning. This is the meaning of giving, of giving. The more you give, the more receive, the more you need, the more you give.
More you give it, the more receive it, the more you need it, the more you
Kama unavyoona timu ya POG Giving ikiwa inaongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga wako wakifunga kitanda kwa ajili ya baba yetu Gideon. Wanahakikisha kabisa kwamba kiko sawa, wanamwekea na godoro lake, na baba yetu wa kiroho atamkabidhi muda sio mrefu, na hatimaye baba yetu Gideon ataenda kulala katika kitanda kizuri na godoro zuri, na tunaamini maisha yake hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Zipo mbili.
Shalom ndugu mtazamaji, kama unavyoona eneo hili ndio eneo ambalo kile kitanda kikukuu kilichokuwa duni sana kwa eneo hili hili ambako baba yetu Gideon alilala kwa miaka mingi. Na sasa kama unavyoona timu ya POG Giving ikiongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga wanaandaa malazi mapya kwa ajili ya baba yetu Gideon. Wanafunga kitanda na wanaweka godoro, na baada ya muda mfupi maisha ya baba yetu Gideon hatakuwa kama yalivyokuwa hapo awali.
Toka hapa. Kiara kule. Nishukeje?
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona baba yetu wa kiroho Nabii Sanga anamkabidhi baba yetu Gideon mashuka yake, kitanda na godoro.
The more you give it, the more receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the
Lakini
Baba Gideon, unajisikiaje kupokea leo mashuka mapya, kitanda na godoro zuri kabisa kutoka kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga?
more you receive it, the more you need it, the more you give it. Kutoa ni wito,
Unajisikiaje?
nasikia mimi nashukuru sana.
kutoa ni upendo,
Mtuve mimi mafia.
Wewe ni kiasi.
kutoa hakuna dini wala kabila.
Mbona ikiara? Ndafi. Ndafi.
Neno Mungu aliyewaumba wanadamu
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona baba yetu Gideon ana furaha sana, anaonekana amefarijika sana kupata malazi mapya siku ya leo.
ndiye mwanzilishi wa utoaji aliyekuwa mwanaye mpendwa Yesu Kristo.
Shalom ndugu mtazamaji, tunaenda katika familia nyingine ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuagiza kuwafikishia kitanda, godoro pamoja na mashuka kwa kumtumia mtumishi wake Nabii Sanga.
Mwaminiwe katika lazima. Si kwamba hakumhitaji, bali alimhitaji kitendo utoaji.
Karibu.
Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa.